Knew that problems shall come.
Alifahamu kwamba shida zitaweza kuja hata katika nyumba yako, hata katika familia yako, hata katika kanisa lako, hata katika jamii.
Even in your house, even in your family, even in your church, even in the community. But he told us we must endure,
Lakini akatuambia kwamba ni lazima tuwe wenye uvumilivu, haijalishi hali ni ipi.
no matter the circumstance. Do not allow your faith to be shallow.
Usiweze kuiruhusu imani yako ikawa ni hafifu.
Let your faith be big.
Wacha imani yako iwe kubwa,
Because when your faith is small, you cannot.
kwa sababu wakati imani yako ni ndogo hauwezi,
No, when you don't have faith, not small like because if you have small like the mustard seed,
kama hauna imani. Kwa sababu walisema kama utakuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali.
people who hear the word of God welcome with gladness, but in times of trouble,
Watu ambao wanapokea neno la Mungu na kuikaribisha kwa mshangilio, lakini wakati wa shida wanaweza kupoteza tumaini, wanakimbia.
they give up, they run away. Praise God.
Bwana asifiwe.
I want you to know, that's why I began by encouraging you
Nataka ukaweze kufahamu, ndio maana nilianza kwa kukutia moyo kwamba hata kama mkiwa wanne ama nyinyi ni watano, nyinyi ndio watu ambao Mungu amewachagua kupatikana.
that even when you are 4 or you are 5, you are the people God has chosen to be. And because of this number,
Na kwa sababu ya ile idadi, miujiza mingi itakuwa inafanyika.
a lot of miracles are going to happen. And because of us who have decided to change and do according to the word of God, many people are going to come because of us.
Na kwa sababu yetu ambao tumefanya uamuzi wa kubadilika na kutenda kulingana na neno la Mungu, watu wengi watakuwa wanakuja kwa sababu yetu.
Amen? Sit in that chair and feel at home.
Keti katika hicho kiti na ujihisi nyumbani.
The third soil, the seeds that fell on the thorny ground.
Mchanga wa tatu, mbegu ambazo ziliweza kuanguka kwenye ardhi iliyokuwa na miiba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He sowed the seed, he sowed the seed, and some seeds fell on Kayabo.
Alipanda mbegu, akapanda mbegu, na mbegu zingine
Eh? This you are here and our toilet. Yes. Those ones you cannot kupalilia, you cannot enter there to go and weed.
hawezi kwenda pale kupalilia, haiwezi kumea ikiwa imeenda sambamba, inatafuta ni wapi pa kupita, wapi pa kupitia.
It cannot grow straight. It looks where to pass, where to pass. Praise God.
Bwana asifiwe.
It can't have peace.
Haiwezi kuwa na amani
Because where it is, it is squeezed.
kwa sababu pale ilipo imefinyika.
He said those are the people who hear the word,
Akasema kwamba hao ndio watu ambao watasikia neno
whose ability and their fruit
ambao uwezo wao wa kuzaa matunda inakuwa ni yenye kushtuliwa.
is shocked. Praise God.
Bwana asifiwe.
They are shocked to bear fruits
Wanashtuliwa kuzaa matunda
by the cares of this world,
na kujalishwa na mambo ya ulimwengu huu na kule kudanganya kwa sababu ya utajiri na ile tamaa ya vitu ambavyo ni vya dunia.
by the deceitful of riches, by the desire of things of the world. The things of the world surrounds you and squeezes you.
Vitu vya dunia vinakuzunguka na vinakufinya,
Even you don't have time
hata hauna wakati
to bear fruit.
wa kuzaa matunda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You are squeezed.
Umefinyika upande huu,
This way, you are needed. This way, you are needed.
upande huu unahitajika, upande huu unahitajika.
You want to buy a car.
Unataka kununua gari, unataka kununua shamba, unataka watoto waende shuleni,
You want to buy a shamba. You want the children to go to school. You want it to be good.
unataka kuwa mwema, unataka kuwa na suti nzuri.
You want to have a good suit. Now, the care of the world surrounds you and faith is
Kujalishwa na mambo ya ulimwengu inakuzunguka na inakuangamiza wewe.
the thorny ground.
Mchanga ambao umejaa miiba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That's why you find
Ndio maana unapata
any plant which does not bear fruits, what is its characteristic?
tabia za mti ule ambao hauwezi kuzaa matunda, tabia zake ni namna gani?
Characteristic Mature.
Si yenye kukomaa, haiwezi kukua.
Does not grow. Number two, it has a lot of sacks on it.
Jambo la pili, ina vitu vingi ambavyo vimeizunguka.
Do you know coffee? Coffee plantation.
Unajua kahawa?
Coffee plantation.
Unajua ile sehemu ya kupanda kahawa?
Okay, let me use this as a very, very good example.
Wacha tumie kama mfano mzuri.
Do you know tea plantation?
Unajua sehemu ya kupanda majani?
In Kenya here you plant tea so much.
Hapa mnapanda majani zaidi.
If you don't pluck off those younger ones, it will not produce other smaller ones.
Kama huwezi kutoa zile ambazo ni zile ambazo hazijakomaa, haiwezi kuzaa nyingine.
Even tomatoes.
Hata nyanya.
If you don't go and remove sacks, it cannot produce tomatoes.
Kama hauwezi kutoa ile ambayo imemea ambayo inaonekana kuwa changa, haiwezi kuzaa.
Number two, if it is very young,
Kama ni yenye kukosa kukomaa sana, haiwezi kuzaa.
it cannot produce. Now, many people in the church,
Watu wengi katika kanisa wako pale,
they are there, they are young. You find a Christian in the church,
unampata Mkristo katika kanisa,
even before you do anything, he tells you,
hata kabla hujafanya chochote anakuambia kwamba sisi ndio watu tuliojenga hili kanisa.
we are the people who built this church. But when you see what he's doing
Lakini ukiangalia kile ambacho anafanya na usikie kile ambacho anasema,
and you hear what he's saying, he's young one. He does not produce fruits.
yeye si mkomavu, hawezi kuzaa matunda.
Praise God so much.
Bwana asifiwe sana.
He does not.
Hawezi.
The cares of the world,
Kule kujalishwa na mambo ya ulimwengu,
that's the sacks. It's full of sacks.
amejawa na mambo ambayo